Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Rais William Ruto ameweza kujutia kwa kuweza kutumia NCIC kumtishia Rigathi Gachagua. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025 asubuhi na mapema, Tume ya Uwiano wa Kitaifa, National Cohesion Integration Commission, iliweza kutumika na serikali kumuonya Rigathi Gachagua dhidi ya kumtishia Rais William Ruto. Rigathi Gachagua tangia alipoweza kuondolewa mamlakani amekuwa akimpasha Rais William Ruto ukweli ukweli ukweli, mpaka William Ruto ameogopa kutembelea eneo la Mlima Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba Gachagua is inciting Mount Kenya to reject William Ruto. Now, Tume ya Uwiano wa Kitaifa NCIC yamtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akome kutoa matamshi yanayoweza kuzua chuki za kikabila anapozungumzia ombi la kutimuliwa kwa jaji mkuu Martha Koome. Ladies and gentlemen, hii tume ya uwiano wa kitaifa NCIC ambayo inaongozwa naye Samuel Kobia wameweza kumwambia Rigathi Gachagua aache kuincite Wakikuyu kumchukia William Ruto. Na watu wanauliza NCIC hivi, kipindi ambapo Rais William Ruto anatoa cheche za maneno ambazo zinadunisha viongozi wengine, mbona hawajawahi muonya? William Ruto ameweza kujutia baada ya wananchi kuweza kumsomea vikali sana kwenye mitandao ya kijamii. Na nielewe wapenzi watazamaji, kwa sababu hii National Cohesion Integration Commission inasema kwamba kuna maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyatoa hivi majuzi tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025 alipokuwa upande wa Antubwete Kiongo Ward, Igembe North in Meru County, mahala ambapo Rigathi Gachagua aliweza kumuonya Rais William Ruto dhidi ya kuweza kumuondoa mamlakani Martha Koome. Sasa Gachagua akaweza kumwambia William Ruto kwamba endapo atamuondoa Martha Koome asikanyage Meru, kwa sababu Gachagua aliweza kusema kwamba yuko na evidence ya kutosha kusema kwamba William Ruto ndiye ameweza kuanzisha mchakato wa Martha Koome na majaji wa Supreme Court kuondolewa mamlakani. Kwa hivyo basi akaweza kumwambia William Ruto kwamba endapo utaendelea na azma ya kumtimua mamlakani Martha Koome, usikanyage Meru ama usikanyage Mlima Kenya.
Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill. Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui woga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle. Tulikuwa na General Mwariama, General Baimungi. What has happened to the leadership of Meru? Ya kwamba munaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu, anapigana na mama rais. Ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume?
Awachane na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa. Si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama, ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Nĩguo andũ aitũ nĩmũgwĩtĩkĩra Martha Koome aingatwo? Mtakubali? Kwani wa Meru mmekuwa waoga? Unajua this is too much now. How do you purge the leadership of an entire community that made you president?
Unajua huyo ni Rais Ruto ameweza kutumia NCIC kumuonya Rigathi Gachagua. Sio ati ni mtu mwingine, ni William Ruto. Of course maybe Gachagua aliweza kuyazungumza kutokana na hamaki. But sasa Wakenya wanauliza hivi, William Ruto yeye akizungumza huwa anachunga ulimi? Kwa sababu tume ya uwiano wa kitaifa NCIC inasema kwamba Gachagua maneno haya ambayo anayazungumza yataleta chuki za kikabila. Wacha niweze kukuuliza hivi, nani anakumbuka Rais Ruto akiwa upande wa Turkana, mahala ambapo aliweza kusema kwamba hawezi akapangwa na watu wa kupanda ndengu? Jamii gani ambayo inapanda ndengu katika taifa letu la Kenya? Si ni Wakamba? Mbona NCIC haikuweza kumuita William Ruto kwa kuweza kumshambulia Kalonzo Musyoka kwamba yeye ni mtu wa kupanda ndengu, hana PhD, kwa hivyo hawezi akampanga jinsi ya kuongoza taifa letu la Kenya? NCIC vile vile, kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kutoa cheche za maneno kwamba wale ambao wanapingana na serikali yake mambo ni matatu: awaweke kwa jela, awahamishe Kenya, ama aweze kuwapeleka mbinguni. Those are threats. Hivyo ni vitisho ambavyo vitaweza kuligawanya taifa letu la Kenya. They did not even take any step. Hayo ndio Wakenya wanauliza, why are they now pretending to warn Rigathi Gachagua? And yet they did not even bother to warn President Ruto when he said that mambo ni matatu. Si alisema mambo ni matatu? Mbona yeye hajaweza kuchukuliwa hatua? Sio eti kwamba ninamtetea Rigathi Gachagua, hapana. Sio eti kwamba ninamtetea William Ruto, hapana. Hapa hatutetei mwanasiasa yeyote, ila tunataka kuleta usawa. Kwa sababu gani? Tume ambayo inajisimamia ya NCIC haiwezi katumika na serikali kuweza kuwaonya viongozi wa upinzani. Tume ya NCIC ya uwiano inafaa kuwa imejisimamia, independent. Kipindi ambapo serikali imekosea, wanajaribu kuambia serikali hapa mmekosea. Lakini sio eti kwamba opposition wanakosea, serikali inakosea vile vile, lakini mnachagua opposition. Kwani tuko Uganda? Si hata Ruto aliweza kuzungumza vibaya? By the way, nimekuwa nikiona viongozi wa chama cha ODM wanazungumza vibaya sana, wakieneza chuki dhidi ya jamii ya Kikuyu. Je, wao wamekuwa summoned? Nimeona mtu kama vile Peter Kaluma anasema eti kwamba Wakikuyu wamekuwa wakitawala nchi, sasa na wao wakuwa opposition. Hayo mambo nayo yanaweza yakaleta chuki. Je, NCIC imeweza kumuita? Kama NCIC ilikuwa imeamua kuleta usawa, waite viongozi wote ODM ambayo iko kwa serikali, waite Ruto, waite na Gachagua. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza, hawakuweza kumuita Rigathi Gachagua, waliweza kumuonya, they warned him.
But the likes of Peter Kaluma, the Homa Bay MP, were contemplating that NCIC should summon Rigathi Gachagua. Wakenya wawili watatu kama vile Janet Achieng akaweza kusema kwamba issuing a stern warning to Rigathi Gachagua will not make SHA work. Let them focus on how to solve several issues affecting the citizens. Enough with Gachagua excuse. Exactly. The reason as to why waliweza kumtumia NCIC ni kutaka Rigathi Gachagua aweze kutulia, aache kupiga serikali msasa. Lakini sasa kumtumia Rigathi Gachagua NCIC haitaweza kufanya SHA ambayo imeweza kukufa ifanye kazi. Let them focus on solving problems that are affecting Kenyans. Haya, Wilfrey akasema kwamba the government should stay out of politics or be ready to face strong resistance from the citizens of this republic. Maoni ya mwisho ni Martin akasema kwamba Gachagua has become a nightmare, exceeding the expectations of the government. They thought that he would be finished within a month, but to their dismay, he has become a revolutionary leader who has enlightened many by exposing the rot in the heart of the leadership. I think serikali kuweza kumtumia Rigathi Gachagua watu kama hawa, they want to threaten him to stop exposing the government. They are trying to threaten Rigathi Gachagua by exposing more dossiers. He is going to incite Kenyans against President Ruto. What is your take, ladies and gentlemen? Should Rigathi Gachagua continue speaking or should Rigathi Gachagua now shut up? See you in the next video. God bless you.